Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments niambie unanitazama kutoka sehemu gani. Kuna ndugu zetu ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi, mnaweza mkatuachia bendera ya nchi. Sisi hapa tutaumiza akili kujua ni nchi gani, alafu kila kitu kitakaa vizuri. Ukilemewa kuweka bendera unaweza ukaandika tu jina la nchi, alafu kila kitu kitakaa sawa. Lakini kwa wale ambao wako hapa nyumbani mnaweza mkaniambia namba ya county, si ndio? Sio lazima utaje, but najua wengi mnafahamu namba za kaunti zenu, then mambo yataenda vizuri. Kwenye hii video nataka nizungumzie affordable houses ambayo leo William Samoei Ruto amepeana. And William kupitia ukurasa wake wa Facebook aliweka post ndefu akijaribu kuonyesha taifa kitu ambacho amefanikiwa kufanya. Unapozungumzia maswala ya affordable houses, moja kati ya projects kubwa kabisa kwa upande wa William Samoei Ruto. I think kwenye hii serikali moja kati ya vitu ambavyo Ruto anajivunia ni hii affordable houses. Anyway, but before that, kindly like the video. Kwa wewe ambao umeingia hapa na unatazama na hauja like, kindly like the video ndio tuendelee. Nakupa kama sekunde mbili tatu hivi, sio kitu ngumu, si ndio? Just like and tuendelee sasa. So William anasema hivi, kabla hata sijazungumza vitu vingine, leo nataka niwaambie ukweli kuhusu hii housing na nataka nikuonyeshe namna ambavyo Ruto anacheza game yake hapa. This is the most, Ruto anaongea, this is the most consequential day in my political career. We have handed over keys to life-changing 1,080 social housing units. These are not keys to open doors or houses. These are keys to homes. These 1,080 homes are part of the transformative 13,248 unit New Mukuru Housing Estate, the largest real estate site in Kenya's history. In these homes, we are providing better sanitation, security, and livelihoods to thousands of ordinary people who will never have had such a chance. The New Mukuru Housing Estate is the turning point in our grand agenda to offering decent homes to our citizens, especially those at the bottom of the wealth pyramid. And Mukuru is just the beginning. We have more than 200 such projects in various stages of completion across the country, employing more than 200,000 young people. We will continue making more bold and difficult decisions that will change Kenya. Moreover, this is Kenya's bottom-up movement. Commissioned the new Mukuru Housing Estate, Lot 1, Phase 1, comprising more than 5,616 bedsitters. Under construction is Lot 02, or number 2 of the estate, are 3,024 one-bedroom units, while Lot 3 has 4,608 two-bedroom units. Na akakuwekea na mapicha. Of course, boma yangu ndio site, unaweza ukapata. Then kuna aerial view, then kuna huyu mama ambaye alikuwa anatumika kama mfano wakiwa kwenye hiyo nyumba bed sitter. Nyumba nzuri, hatujakataa, nyumba nzuri sana hiyo, hatujakataa. Lakini sasa maswali ni mengi kuliko majibu. Yaani maswali tunayo, lakini kupata majibu ndio inakuwa vigumu, mtazamaji wangu. Na ndio maana lazima hapa tuelewane. Najua kuna mtu yuko sehemu fulani and anajiuliza, ana mambo mengi sana ambayo labda haelewi kuhusu hii housing, na labda amekuwa akijiuliza au amekuwa akipiga story na marafiki zake but hajapata details za kutosha. Kwenye hii video nitahakikisha kwamba unakaa na details za kutosha na unajua ukweli kuhusu hii housing. But before hata nianze, nataka niwaambie hata uongo sometimes inahitaji akili. Uongo sio watu wanaichukulia uongo kama kitu kidogo. Uongo ni kitu kikubwa, na usipotumia akili vizuri hautaitoa namna ambavyo inatakikana na watu watakuona. Na mimi siogopi kusema Ruto anadanganya Wakenya when it comes to maswala ya affordable houses. Kindly subscribe kama wewe ni mgeni, na kukumbusha tena, like the video. Utakuwa umenisupport sehemu kubwa sana, so just like the video alafu ndo tuendelee. Asante kwa wewe ambaye umeshafanya hivyo. So number one, hii Ni kitu ambacho unatakiwa kujua, au hiki ni kitu ambacho unatakiwa kujua. So per month hizi bedsitters za William Samoei Ruto mtu anatakiwa kulipa 3900 per month, 3900 plus 300 ya takataka. So ukipiga hapa hesabu yako utajikuta una kama unatakana na kama 4,200 kama sijakosea. So it means kila mwezi utakuwa unalipa 4200. Hiyo 300 ni ya takataka. Na hii utafanya for 30 years. 4200 utalipa for 30 years. Ndio sasa nyumba itakuwa yako. But again, si eti kwamba tu unaingia kwa hiyo nyumba unaanza kulipa hiyo. Kuna deposit. Kuna deposit ambayo unatakiwa kulipa hapa. And the deposit ambayo unafaa kulipa ni 128,000 Kenya shillings. Hiyo ni deposit. But niliona Ruto akisema sijui ni wametolea watu wengine ama sio wamesaidia watu wengine kulipa. So deposit lazima utoe hiyo 128,000 ndo sasa uanze kulipa 3900 rent na 300 ya takataka for 30 years, nyumba itabaki yako. Umenielewa? Number 2, unatakiwa kuelewa kwamba after umelipa deposit ya 128,000 Kenya shillings, umelipa rent ya 3900 na ya takataka 300, bado unakatwa kila mwezi ile asilimia 1.5 ya housing. Sio kama unanielewa? So ulikuwa unakatwa ile 1000, I mean 1.5% ya mshahara wako kwa ajili ya serikali kukujengea nyumba. Umetoa, serikali imejenga nyumba. After serikali imejenga nyumba, wanakuambia sasa ndo nyumba ikuwe yako. Number 1, deposit ya 128,000, rent 3900 na 300 ya takataka, nyumba itakuwa ni yako. So it means kama serikali ya Kenya Kwanza ingeongoza taifa hili hapa kwa miaka 30 sasa, sababu najua vitu vitakuja kuchange. I'm 100% sure vitu vitakuja kubadilika iwapo mtu mwingine ataingia kwenye hii serikali. Hii sio project ya kuendelea. Inamaanisha hata after 30 years nyumba itakuwa yako, yes, katai, lakini bado utaendelea kukatwa. Yaani hata after umepata hiyo nyumba na umeilipia, okay, nataka uelewe kwanza, hata ulikuwa unakatwa ujengewe, yaani umejengewa tena unauziwa. Yaani the worst part ni nilikuwa natoa pesa nijengewe, nimeenda kwa hiyo nyumba ambayo najengewa tena nainunua. Now that's the worst part, mtazamaji wangu. So utakuwa unailipia, utakuwa unailipia hivyo hivyo. Twende mbele. Before hata niendelee, mimi nataka nizungumzie Mukuru. Kwa Njenga ama kwa Yaba, bora ni Mukuru. So Mukuru yani kuna mambo mengine yani ya ajabu sana. Nataka niangalie uwezo wa watu ambao wanakaa Mukuru. Si wadharau, lakini Mukuru ndugu yangu, Mukuru, mimi kama kuna mtu ananitazama kutoka Mukuru, niambie kama kuna mtu hapo ana uwezo wa kupata 128,000 ya deposit, apate 3900 ya rent, alafu 300 ya takataka. Number 1, huyu ni mtu ambaye unambadilishia mazingira ndugu yangu. Unambadilishia mazingira, unamweka kwenye hali nyingine ya juu, tena sio ya chini. Unamuingiza kwenye class nyingine. Huyu ni mtu ambaye hajakuwa akilipa takataka. Kuna mtu analipa takataka Mukuru? Haya sawa, takataka mtu anaweza akalipia 128,000. Kuna mtu atatoa hapo Mukuru? We 128,000 anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Kuna mtu yuko Mukuru leo hii akipata hiyo 128,000 hiyo deposit, anaweza akaongezea nyingine 250 akaenda akanunua shamba huko nyumbani. Na nani anataka kulipa nyumba for 30 years? Hii dunia ambayo tunaishi. Nani? Sisi huku tunalipia hizi manyumba kwa sababu tu hatuna uwezo. Yaani sio kitu ambacho unaweza timi wacha niende nitalipia hii nyumba for 30 years. What about ukikosa kufika 30 years? Nimeilipia tu 10 years. Sawa, hakuna mtu ambaye anaombewa kufa. Lakini what about nikiilipia for 10 years ni hata basi kazi iniishie? Nitafanya nini? Kuna vitu havijawekwa sawa. Nikishindwa kuilipia watanifanyia nini? Wakati mimi mwenyewe nilishalipa deposit, nitapata wapi pesa yangu? Kuna ofisi gani mimi nitaenda? Watu inabidi muamke bwana. So mimi nilikuwa naangalia uwezo wa watu wa Mukuru. Hawana uwezo wa kulipa hiyo nyumba.
Na hata hii drama ya sijui mama mwingine anahamishwa kutoka wapi kwenda wapi, it doesn't make sense. It doesn't add up. Mimi nakwambia ukiangalia hii mchezo wa housing, uliza Rigathi Gachagua atakwambia. Rigathi aliwaambia hii ni ukora na watu wanaitumia kutengeneza pesa. Watu wakafikiria ni mchezo mchezo. Nataka niulize swali vizuri, swali fulani hapa tena kwa njia nzuri tu mtu anielezee. Umeona kabisa hawa watu wa Mukuru hawana uwezo wa kulipa hiyo pesa. Si tayari wewe ushaona kabisa hawawezi wakamiliki hiyo pesa. So mission ya Ruto ni kuhamisha watu Mukuru watafute slum nyingine or kuwabadilishia maisha or kuwabadilishia mazingira, kwa sababu wao ni tunasaidia. Wao wanapoifanya hii shughuli ya housing ni tunawasaidia, serikali ya Kenya Kwanza. So tunasaidia wananchi, tunawasaidia wale watu wa chini, Ni bottom up, tunawatoa hapa chini kwa slums, tunawaweka kwenye manyumba nzuri nzuri. Sawa, manyumba yanaonekana tena nzuri nzuri, lakini mnapowahamisha hapa na hawawezi kabisa wakapata hizi nyumba, wataenda wapi? Not that ana kazi, not that sasa wewe kumhamisha pale kuna kazi fulani umempa na pia atakuwa anafanya hiyo kazi akilipia the same same house. You guys, angalieni kitu ambacho kinafanyika hapa. Wanataka kumaliza slums, sikatai. Na hawa ambao wanaishi kwa slum wanataka waende wapi? Kwa sababu tayari tumeona, tayari utafiti unasema hawawezi wakalipa zile nyumba. So wanaenda wapi hawa watu mwisho wa siku? Mimi ndio kitu ambacho nataka kujua. Natamani mtu anielezee hawa ambao hawawezi wakalipa hizi nyumba na wamehamishwa kwenye manyumba zao hizi za chini chini ambazo zinavunjwa, hizi ambazo hazifai kulingana na serikali, hizi slums, hizi nyumba ambazo ni mbaya mbaya, hizi hazifai, tunatakiwa kwenda kwenye hizo magorofa zao ambazo wametengeneza. Kama sina uwezo wa kuingia kwenye hizi nyumba, naenda wapi sasa? Trust me, mnasema slum inamalizwa, but watu ambao wanahangaika leo hii kutafuta sehemu ambapo wanaweza wakaenda ni wengi sana. They won't afford these houses. Na kama unadhani na kudanganya, hata usimwamini Rigathi Gachagua. Sio lazima umwamini Rigathi Gachagua. Nataka after 5 months, after 5 months tembelea hiyo estate. Utakuta kuna magari watu wameishi huku, watu wanaishi huku wanapark. Watu wanapark. Sio dharau, lakini sio tu kama nadharau watu wa slums ama nini. Mimi nimezaliwa Kibera, miaka yangu yote nimekulia Kibera. Mimi mzazi wangu anaishi Kibera bado na anaipenda sana hiyo mtaa. Umeelewa? Siwezi hata nikamtoa mimi, siwezi. But again mimi I want to tell you kwamba hakuna, ukiniambia mtu amepark gari, watu wamepark magari pale, yani watu ambao tumewahamisha tu less than 3 months washanunua magari wanapark pale na nini, wanaishi kwenye ma 3 bedroom, wanaishi kwenye ma 4 bedroom. Nyinyi hamjui kitu ambacho mnatuambia bwana. Let me tell you, unaona hata wao ambao wako kwenye streets, hao ambao wako not street but kwenye slums. Not that hakunaga manyumba nzuri nzuri za kwenda kuishi. Kuna kuaga, sema issue ni fedha ya kwenda kulipia nyumba. Hawanaga tu pesa. Kama wangekuwa na pesa nzuri tu, mambo ni mengi, mtoto shule, si nyumbani, si yeye kuishi, si mambo ni mengi sana. Kama wangekuwa na uwezo hata hawezi wakakaa hapo Mukuru. Sasa mimi ndo nakwambia hawawezi wakakaa Mukuru. Wangekuwa washahama wameenda sehemu zingine. Not that wamekosaga nyumba au sehemu pa kuishi. The problem is pesa kwa mfuko. Hawana pesa kwa mfuko. So serikali nataka uone kitu ambacho wanafanya. Uniambie kama hii ni haki. This is not right kiukweli. Kwa sababu mtu anahangaika kukula, mtu anahangaika kuishi. Kuishi tu generally, hawezi akapeleka mtoto shule, hospitali inakuwa ni stress. Yaani kukula inakuwa ni vigumu, then wewe unamwamkia tu from nowhere, nimekutengenezea nyumba. Nyumba yenyewe hawezi akamanage. Hawezi akamanage. Ni wachache sana. Ni wachache sana wana uwezo wa kulipa hiyo deposit ya 128,000. Tusio waongo, tusio tunadanganya wananchi. Na mimi nakwambia ukweli, wewe ambaye uko pale Mukuru kwa Njenga ama Mukuru kwa Kayaba ama Mukuru gani, kitu kisikwambie uingie kwa nyumba ya wenyewe kama una pesa, hauna kazi ndugu yangu. Haya. Unatakiwa kuelewa pia the same same houses ambazo sasa hivi zinaenda kwa 3,900. Hii ni ya kuanza tu. Hii ni ile ya kuanza, trust me ndugu yangu.
Hizi nyumba zitakuja kupanda, zinapandanga na muda. Baada ya miaka 5 nyumba huwa zinapanda bei, ama miaka kama 10. Na hizi ni 30 years. Itafika hizi nyumba mtakuwa mnazilipa hata 10,000. Kuna watu wameishi kwenye hizo slums kwa miaka 60, hawajawahi kuwa na uwezo hata kulipa bedroom moja 8,500. Hawajawahi kuwa na hiyo uwezo. Na probability ya watu kufariki bila kufanikiwa kulipa au kuweza kulipa hiyo nyumba ya 10,000 na haionekani, ipo juu, inaonekana hiyo probability ya kutolipa hiyo nyumba ipo. Watu wanahangaika. Point yangu ni watu wanahangaika na hawana uwezo wa kulipa hizi nyumba. Mimi nataka nikwambie kitu. By the way, kuna kitu ambacho kinaitwa eCitizen. Mnajua eCitizen? Hizi nyumba si kwamba kuna ofisi unaenda eti mimi nilikuwa nataka nyumba pale, nilikuwa nataka one bedroom ama two bedroom au three bedroom. Haifanyiki hivyo. What's happening, mtazamaji wangu, ni kuna kitu kinaitwa eCitizen. First you pay 50 bob. Unaingia ndani, unaingia kwa account sijui yako ama ndo nini. Unaenda site sijui Boma Yetu. Ushaingia kwenye site, unaanza sasa process ya kutafuta hiyo nyumba. Nipe tu mtu naelewa. Kuna watu wako mitaani wamesoma, ndugu yangu, wamekula kitabu vizuri sana. Niambie nani, niambie ni wangapi vijana ambao wana uwezo wa kwenda tu kuingia kuangalia eCitizen na waanze kufuatilia process ya nyumba. Wangapi wana uwezo wa kufanya hivyo? Wacha hata basi tusizungumzie pesa. Wangapi tu wanaielewa hiyo eCitizen pale, kina mama, kina nani wale wako pale mtaani. Wanaielewa? Oh, uko sure wanaielewa hiyo eCitizen? But another question watu wanataka kujiuliza kuhusu the same same thing, housing project ya William Samoei Ruto. Kama mission ni kusaidia watu wa Mukuru or watu wa Kibera, mbona eCitizen inaruhusu kila mtu kutoka kila kona kuapply or kununua hii nyumba? Mbona hizi nyumba zinatakiwa kuchange hii Mukuru? But kwa nini tunaweka eCitizen kila mtu anaweza akaapply, kila mtu anaweza akainunua kama si biashara? Then kama wao hawaitumii kama biashara, si basi wangeamua tu ni watu wa Mukuru tu wanafaa? Or sasa story ina change kwamba kila mtu ambaye ana kumwelewa William Samoei Ruto ni ngumu sana. Kumwelewa Ruto ni ngumu sana. Mimi ningemdefend Ruto kwenye housing only if number one, hizi nyumba zingekuwa zina benefit watu ambao wana uwezo wa kulipa na watu ambao wanailipa. There is nothing like wacha tujengee watu waingie. Hakuna, kila mtu ana mwaga jasho lake kwenye kutafuta kitu chake kidogo. There is no way, na in fact this is not even happening. Namna ambavyo sometimes wanataka tuamini kwamba watu wamepewa manyumba though waga wafanye kazi na nini, it doesn't make sense. Hakuna kitu ambacho kinafanyika kama hiko. Lakini kama wangekuwa wana consider wale ambao wamekubali, elewa, wamekubali kulipia hizi nyumba. Sio eti watu ambao wanalazimishwa. Wale ambao wamekubali wangesema jamani, hii housing ni ukikubali tu. Kama hautaki, hautaki, but kila mtu analazimishwa. Let me tell you. Acha niwaambieni ukweli tu. Nyie mnadhani hii kaunti ya Nairobi kuna wafanyikazi wangapi wa serikali? Kuna makampuni ngapi ambao watu wanapunguzwa hii pesa kila mwezi ya housing? Makampuni. Wafanyikazi wa serikali nazungumzia madaktari, walimu, sijui kina nani hawa, maofisi, yani watu wako wengi sana ambao wanafanyia serikali kazi. Kuja kwenye makampuni, nani, unakuta kampuni moja ina wafanyikazi zaidi ya 2,000. Mimi nakwambia kampuni moja tu hivi hapa Nairobi, moja. Hizi nyumba 3,000 ambazo mnaziona, kuna kampuni na wameajiri watu zaidi ya 3,000. I'm telling you. Na wanapunguzwa hii pesa. Hata kama nyinyi ni watu ambao mnaibia watu, how do you expect watu ambao tuseme roughly tuseme watu 50,000 hapa na Nairobi wameajiriwa kampuni, serikali. Eh? Niambie kama okay, niambieni nyinyi ndugu zangu, watafit vipi kwenye hizi nyumba? Si at the end of the day unaona kabisa kuna watu hawatapata. Kuna watu hawatapata hizi nyumba. Ni ukweli.
But again watakuwa bado wanapunguzwa kila mwezi asilimia hiyo hiyo ambayo bado unaona watu wanapunguzwa. Hata sitaki kuzungumzia huyu mama ambaye alikuwa anahamishwa. Hizo ni script tupu, script tupu. Alafu nyumba yenyewe wanaingia fully furnished, tunashindwa kuelewa jamaa. Si alihama kutoka huko kuja huku. Sasa kwani imekuwaje vitu vimekuwa mpya all of a sudden? Anyway, acha nimalizie hapo. Sijui kama una maoni nyingine tofauti na kwangu, niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments. But kikubwa zaidi, subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila. Najua hata marais wengine wa mataifa mengine wanaangaliaga vitu ambavyo tunafanya wanashangaa tu. I'm sure hata huku nje kuna marais wanaangalianga Ruto. Wanasema, kwani huku Kenya watu wakoje? Hii ni kitu ukileta sehemu fulani si watu watakufukuza. But ni nani akina Ruto? Si wao ndo wanajua namna ambavyo wanacheza michezo yao. Tutafanyaje sasa sisi? There is nothing we can do. So mimi wacha ni sign out. Kama kuna mtu ana kitu kingine anataka kusema kuhusu the same same thing housing, sema. Na kukumbusha tena, like the video, subscribe, share, and naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Bye bye.